Amekamilisha ziara yake ya siku 4 katika eneo la Nyanza. Rais alimaliza safari yake katika kaunti ya Kisumu alipozindua na kukagua miradi kadhaa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau, ni kwamba Rais William Ruto zamu hii alipokelewa vyema, kinyume na hapo awali aliposhambuliwa na mawe.
Kinyume na jinsi taswira ilivyokuwa katika siku za hapo nyuma, wakati msafara wake ulishambuliwa na mawe wakati wa kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2022, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walipata ukaribisho wa hali ya juu kutoka kwa wakazi wa Kondele, huku rais akiwakumbusha walivyomtendea.
Watu ya Kondele. Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Hapana, hapana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu.
Hapo mbeleni halikuwa tunaelewana vizuri, na shida yetu na nyinyi ilikuwa tu kidogo, na sasa tumetatua, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnataka baba akuwe rais, si ndio? Na mimi nilitaka mtu wangu William Ruto akuwe rais, si ndio? Lakini sasa tumetatua. Unajua sisi watu wa pale kwetu, Rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri, tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa.
Rais akimshukuru kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa uzalendo wake katika kumsaidia kuunganisha Wakenya.
Kondele ndiyo headquarters ya siasa ya Kenya nzima. Naomba kwamba uwapatie hawa vijana sehemu ambao wanaweza kufanyia kazi hapa sehemu ya Kondele na Kisumu. Ya mwisho, tunakurudishia asante kumpatia Raila Amolo Odinga nafasi ya kuwa kiongozi wa Afrika nzima.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kuchukua Mheshimiwa Wandayi na John Mbadi, na kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, jamii ya Wajaluo hapa wameingia wakakaa kwa kiti ya National Treasury. Haijawahi fanyika.
Na tumekubaliana ya kwamba tuungane jameni, tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nauliza nyinyi, vile tulikubaliana na baba, tulifanya makosa ama ni sawa?
Rais akizindua na kukagua miradi mbalimbali katika kaunti ya Kisumu, mojawapo ikiwa ni hospitali ya Nyabondo ambayo itawasaidia watu kutoka eneo la Nyanza, miradi ya stima na nyumba za bei nafuu, huku akiahidi kuweka vituo 5 vya matibabu katika kaunti za Nyanza kushughulikia wavuvi. Rais Ruto ataelekea kesho nchini Uchina kutia sahihi mkopo wa shilingi bilioni 40 kuweza kusaidia ujenzi wa barabara katika eneo la Nyanza na maeneo mengine nchini. Apollo Kamau, TV47.
Kazi.